Karibuni darasani. Leo nina nywele mpya ya kisura. Hii nywele ni nzuri sana. Uzuri wa hii nywele unaweza ukaisuka hivyo alafu baadaye ukaenda ukaifumua na ukaisuka tena. Sawa? Kwa ninachofanya chini nitaanza kwa kusuka vibutu kama hivi ambavyo nitakuonyesha. Nywele ya mteja wangu mimi ni ndefu sana. Kwa hiyo wakati mwingine unapopata mteja mwenye nywele ndefu hivi, unaweza ukatumia njia hii ya vibutu. Umeona kama mimi nilivyofanya hivi? Nimesuka vibutu hivi. Sawa. Umeona? Vibutu tu kawaida njia tatu. Alafu baada ya hapo sasa nitakwenda kuelekeza ni kitu gani ambacho nitakwenda kukifanya. Kwa kuwa nywele yetu ni ya mteja wetu ni ndefu, kwa hiyo hapo chini tutaisuka, alafu juu tutaitwist njia mbili. Ya nadhani hiyo itakuwa iko sawa kwa wale ambao ni wageni. Kwa hiyo usije ukakutana na mteja na nywele ndefu ambaye anataka kusuka nywele fulani afu ukamwambia hii nywele hautaweza kuisuka kwa sababu nywele yako ni ndefu. Hapana, tumia njia hii hapa. Wakati naendelea kusuka vibutu upande huu hapa, nakumbusheni, karibuni sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Tunafundisha kusuka nywele aina zote. Chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Na ada shilingi 300,000 kwa wewe ambaye unasoma makeup na kusuka. Kozi nzima saluni shilingi 600,000. Twende darasani. Nitatumia sindano yangu ya crochet, nitaichomeka chini kabisa hivi. Sawa, hakikisha kibutu chako hakijabana sana, sababu kikibana utashindwa kupitisha hii rasta yako. Kwa hiyo nitaenda nitaichoma tena upande wa nyuma alafu nitaivuta kama nitakuwa nimeifunga. Wakati huo nywele ya mteja wangu mimi nimeiacha pembeni. Tunaelewana? Haya, nitaivuta taratibu tu, nitaivuta hivi, alafu baada hapo sasa nitakwambia ni kitu gani kinafuata. Kwa hiyo tutaivuta mpaka mwishoni kabisa. Tunaelewana? You see? Yeah. Itabidi uende taratibu usije ukajikuta nywele umeifumua, kwa sababu nywele inabidi sasa uitunze ili hata baadaye tukija kuficha ile nywele ya mteja wetu, hii nywele iwe bado katika hali ambayo itakuwa ni nzuri. Kisha nitachoma ile nywele ya mteja wangu hivi, alafu nitakwenda kuisuka au kuitwist kwenye ile nywele yangu ya kisura, yani kwa ndani kule kwenye ile spring itakuwa inapita nywele ya mteja. Kwa mtu akiangalia anaweza kadhani kama ni uzi, kumbe haa, sio uzi, ni nywele ya mteja wangu. Lakini huku mwishoni itabidi tuifunge hivi kwa kuiprotect. Unaweza ukamalizia tena kwa kufunga na uzi au ukaichomeka na sindano ya crochet ndani kabisa kwenye hizi nywele ambazo tunazisuka. Umeona? Kwa hiyo unapokutana na mteja ana nywele ndefu, tumia njia hii, hutojutia. Yaani utasuka nywele ya mteja itakuwa iko very protective, lakini pia utaweza kumsuka na nywele yako ya kisura na ikakaa vizuri zaidi. Kama utakuwa na swali na chochote, niandikie kwenye komenti hapo chini. Mbali na hapo, nawakumbusha kwa wale ambao ni wanafunzi wetu mnatamani kujifunza, karibuni sana chuoni kwetu. Hutojutia muda wako. Namba zetu ni hizo ambazo unaona kwenye skrini. Tunaposema tunafundisha, sisi huwa tunamaanisha. Na watu wengi sana, uzuri ni kwamba wamenufaika na mafundisho ambayo tunayatoa. Kwa hiyo nikutoe hofu, nikuondoe wasiwasi. Mzazi mlezi, una mwanao kamaliza darasa la 7, kamaliza form 4, umemaliza zako chuo, upo nyumbani, unahisi kwamba muda huu huna cha kufanya, njoo sisi tutakufundisha vizuri na hutojutia muda wako. You see? So nitaenda kumalizia nywele yangu kwa kuitwist. Sawa? Nitaitwist hivi. Kwa usukaji huu ndo ambao nitatumia kusuka nywele zote hizi za vibutu. Lakini tuna huu upande mwingine ambao ni upande wa pembeni. Mara nyingi mimi huwa naweka mitindo tofauti tofauti. Kuna siku nyingine nasuka mistari, kuna siku nyingine nasuka zigzaga. Kwa hiyo inategemea na muonekano wa mteja wangu. Kwa hiyo unaweza ukasuka vitu vingi vingi kutia nakshi nywele yako. Unaweza ukasuka na eni na mteja akapendeza kabisa, na eni hata usijutie kile ambacho unakifanya. Tunaelewana? Kwa hiyo unaweza ukasuka stitch kama hii, unaweza ukaongezea rasta. Lakini sasa hii nywele ya mteja ni ndefu sana, yaani rasta sio muhimu. Kwa huu sawa sawa tu na mbinjuo, yaani sawa sawa na nywele ya mteja lakini umeisuka kinyume nyume. Kwa hiyo unaweza ukakata design tofauti tofauti ambavyo wewe unahitaji. Tunaelewana? Hapa haikuwa issue kubwa sana kwamba ni kukufundisha kusuka kinyume nyume, hapana.
The issue ilikuwa ni kufundisha jinsi gani ya kusuka nywele hii ya kisura kwa mteja ambaye ana nywele ndefu. Sawa? Kama utakuwa umeelewa basi niandikie katika sehemu ya comment hapo chini. Kama utakuwa na swali pia usisite kuniandikia. Mbali na hapo, na wakumbusheni kwa wale wanafunzi ambao mnatokea mikoani, hosteli zipo na tunapokea wanafunzi ambao mnatokea mbali. Wasiliana nasi kupitia namba hizo za simu ambazo unaziona kwenye skrini. Karibuni sana kwa ambao mnahitaji maelezo zaidi, jinsi ya kufika chuoni na vitu vingine. Kwa hiyo nyote mnakaribishwa. Mbali na hapo, tunaendelea kutoa fursa kwa wale ambao tayari mna saluni na mnatamani kuongeza ujuzi. Tunaelewana? Yaani unaweza ukawa una saluni yako lakini hujui hata kusuka mbinjoo ukang'aa hivi. Si ndio hivyo? Hujui kusuka kinyume nyume, hujui kusuka stitch, hujui kukata mikato ya yebo yebo. Tunatoa ile fursa ya mafunzo, tutakupa ile mafunzo tena on time ndani ya mwezi tu. Kama tayari una saluni unataka ku upgrade saluni yako, utakuwa umejua vitu vingi. Chochote unachokihitaji, wasiliana nasi kupitia namba hizo ambazo unaona kwenye screen. So, kwa baada ya kuenda kuisuka ile mikia inayobakia sasa nitakwenda kuichomekea nywele ile ile ya kisura. Umeona ninachokifanya? Utachomeka vile kama ambavyo tulikuwa tunachomeka kwenye vibutu. Kama utakuwa na sehemu hujaelewa pia utaniuliza. Pia tunawakaribisha kwenye magrupu yetu ya WhatsApp ambao umeshajifunza kusuka, unatamani utume ile feedback yako. Si ndio hivyo? Unatamani upate mwalimu wa kusahihisha. Utalipia shilingi 12,000, namba hiyo ambayo unaona kwenye screen. Mimi nikukumbushe, jina langu mimi ni Farida Othman. Hakikisha unagusa hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe, kwa sababu unapo subscribe channel yetu utajikuta kila ambapo tunaposti kitu kipya utakuwa wa kwanza kujifunza. Tunapofanya vitu vipya utakuwa wa kujifunza zaidi, na sisi kila siku tunakufundisha kitu kipya. Kwa ufupi sisi hatupoi. Sawa? And then this is our final touch. Tunaenda tukafanya makeup nzuri na mteja wetu alipendeza sana kwa kweli. Hii nywele unaweza ukaifumua, ukaitunza, ukaihifadhi, ukaitumia tena na tena na tena na tena. Kwa hiyo ni wewe tu. Umeona? Kwa hiyo ukitaka ziwe bob unaweza ukazikata, ukitaka zibaki ndefu ni wewe tu. Nywele ambayo nimetumia inaitwa Kisura na brand yake ni Darling Tanzania. Hizi nywele zipo katika rangi tofauti tofauti. Kwa ukitaka rangi kama hii yangu sawa, ukitaka nyeusi sawa, ukitaka ni nyeupe tupu, whatever, vyovyote vile ambavyo wewe utahitaji. Yes. Ya, huu ni mteja wetu amependeza. Kwa wale ambao mnahitaji vifaa vya makeup pia vipo. Nikukumbushe, mimi jina langu ni Farida Othman. Subscribe channel hii ujifunze vitu vingi zaidi na tukutane katika darasa linalofuata. Kwaherini.